Kukutana hapa Kwasunga. Ilikuwa tuje tarehe 26 Januari, lakini figisu figisu za polisi tukachelewa, hatukuweza kuja, lakini nikasema lazima tupite Kwasunga. Na kama mlipata habari, tulizuiwa na polisi, wakataka kutuweka ndani, lakini kwa sababu tuko ngangari kinoma, tulitoka tukaendelea na ziara, na leo niko hapa. Mnajua wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tulijipanga kuibwaga CCM, na CCM walijua kwamba mambo magumu, wakafanya walioyafanya. Lengo ni kuwakatisha tamaa, kuwakatisha tamaa msishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa 2020. Hapo ndio tunaenda kuchagua diwani, tunachagua mbunge, tunachagua rais. Tunaweza tukabadilisha diwani, tukabadilisha mbunge, tukabadilisha rais. Kwa hiyo msiseme kwamba imekuwaje uchaguzi walituengua. Walituengua kusudi mkate tamaa. Mimi naamini kabisa Oktoba 2020 Kwasunga, kama tumeamua, hakuna mgombea atakayeenguliwa. Nyie ndio wenye uwezo. Na mimi ningekuwa naamini kwamba tutaenguliwa, kwa nini napoteza muda? Nawekwa ndani, natoka, nakuja huku Kwasunga. Nimeamka alfajiri, kabla hata swala ya alfajiri haijaingia, nimeamka kusudi niwahi kuja kwa Kwasunga, kwa sababu naamini piga ua 2020. Kama wananchi wa Kwasunga wanahitaji wawe na barabara ya karne ya 21, kama mnahitaji barabara ya karne ya 21, tujipange kwa uchaguzi mkuu wa 2020. Tulete mabadiliko. Halmashauri ya Handeni vijijini iongozwe na sera inayosimamia haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Mna ardhi kubwa inakubali kila aina ya mazao, lakini hapa taka kilima hapa kwa barabara hii, gharama yote ya usafiri inakumalizia senti zote, wewe hupati chochote, kwa sababu gharama za usafiri ni kubwa. Lakini tukipata halmashauri inayosimamia haki sawa kwa wote, barabara hii itatengenezwa. Tukipata serikali inayosimamia haki sawa kwa wote, barabara hii itatengenezwa. Na ndugu zangu, inawezekana. Kwa nini inawezekana? Kuna jambo moja ambalo CCM hawana ubaguzi katika swala hili. CCM hawana ubaguzi katika bakora za CCM zinazowacharaza wananchi, hawana ubaguzi. Hivi mwana CCM anapita barabara gani akitaka kutoka kwa Kwasunga kwenda Mkata? Kuna barabara nyingine anayopita mwana CCM kusema kwamba alau CCM wao wanapita barabara nzuri au wanaenda kwa ungo? Barabara ni hiyo hiyo, madarasa ni hayo hayo, zahanati hakuna dawa, CCM pia na wao hawapati dawa. Ndugu zangu, tukijipanga tukaondoa woga, woga ni adui wa haki. Naambia hapa, hii ndio njia, ukienda huko kwa Msisi ni huko huko. Sasa wale wazee wetu wa Kizigua tulikuwa tunaogopa, walikuja Tabora huko, kwamba ukimwona mzee wa Kizigua unajua hapa pana shughuli. Wako wapi siku hizi? Kwa nini tuendelee kuteseka hivi? Tunahitaji tujipange. Na ndugu zangu, nimekuja hapa kwa sababu naamini kabisa CUF itaweka mgombea wa urais 2020, itaweka mgombea wa ubunge majimbo yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na tutaweka wagombea udiwani. Mabadiliko yanakuja, vyuma vimekaza. Vijana siku hizi wametupa msamiati kwamba vyuma vimekaza.
Sasa mwenye girisi ya kuvilegeza vyuma vilivyokaza ni sera za CUF za haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Na mabadiliko yanakuja. CCM wako hoi, wao wenyewe hawapatani. Nasikia Kinana anaitwa huko kuhojiwa, na ndio alokuwa kampeni, ndio aloandika ilani ya uchaguzi, alisimamia kuandika ilani ya uchaguzi ya CCM. Leo anaitwa kuhojiwa na kamati ya nidhamu. Kuna usalama huko? Kuna usalama? Ndugu zangu, tukijipanga, watu wako hoi, wafanya biashara wakubwa wako hoi, wafanya biashara wakati wako hoi, wafanya biashara wadogo wako hoi, wakulima wako hoi, wafanyakazi wako hoi, wanadai wapandishiwe mishahara, mishahara haijaongezwa miaka 4 hivi sasa. Kila mmoja chuma kimekaza. Hata wa polisi wanaotuendesha mkiwa peke yao wanakueleza, mzee, jitahidi, jitahidi huko unakokwenda kutuleta mabadiliko. Lakini nikiambiwa nikupige kirungu sina namna, alawaka kadogo kadogo nakopata niendelee kukalinda. Kwa hiyo nitakupiga kirungu, lakini na mimi nahitaji mabadiliko yatokee. Kwa hiyo ndugu zangu, tukijipanga tukaondoa woga Kwasunga hii, tutapata diwani anayesimamia haki sawa kwa wote. Nilikuwa natazama takwimu. Takwimu za Kwasunga zinaonesha palikuwa na wagombea wawili mwaka 2015. Kura zote halali za wagombea udiwani zilizopigwa zilikuwa 1742 kwenye kata yote ya Kwasunga. Sasa hata tukisema kwamba wapiga kura wameongezeka kiasi, tuseme wako 2100. Ukijipanga, mgombea wetu mtiania hivi vijiji vitatu, ukajipanga, ukipata kura zako 1150 una uhakika wa kuwa diwani. Kura ngapi? 1150, una uhakika wa kuwa diwani. Sasa sisi wagombea wetu, watiania wetu waanze kujipanga hivi sasa.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.